Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Umar ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi. Abu Abdurrahman kana jari'an jahiran, alikuwa ni mtu ana ujasiri, tabia yake ni mtu muwazi, tabia yake. Nashaa fil islami, amekuwa katika makuzi ya Uislamu, na alihama na baba yake kuelekea Madina, na alihudhuria fathu Makka, ukombozi wa kukombolewa mji wa Makka, alikuwepo siku ile, na amekithirisha mapokezi na riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni miongoni mwa wanawazuoni wa masahaba. Abdullah bin Umar alifariki Abdullah bin Umar mwaka wa 73 Hijria. Rejea taarifu yake kwenye kitabu Maarifatu Sahaba cha al-Imam Abu Nuaim. Anasema an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Khamsi da'aim, juu ya nguzo tano. Na aliyojenga Uislamu hakutajwa kwa kuwa anajulikana ni Allah ash-Shari'u al-Hakim, Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ash-Shari'u, mwenye kuweka sharia, au al-Musharri'u, mwenye kuweka sharia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kadhalika ni shari', anaweka sharia, lakini kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ameujenga Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza ni shahada. Tumeshaizungumzia shahada maana yake. An la ilaha illa Allah. Neno shahada limechukuliwa kutoka kwenye neno shahida yashhadu shuhuda, pale atakapokuwa ameelewa kwa moyo wake na akakhabarisha kwa ulimi wake na akawajuza wengine. Shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Ukaitakidi kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, kwa maana muballighun wa muballaghun. Muhammad ni muballighun, anafikisha, wa muballaghun, na anafikishiwa, na yeye ni khatamul mursalin. Ukaamini hivyo kwamba yeye ni mwisho wa mitume. Na shahada hii ya kushahadia kwamba Muhammad Rasulullah ina muktadha wake. Muktadha wa kushahadia kwako kwamba Muhammad Rasulullah ni lazima umtii yeye katika yale aliyoamrisha, taatuhu fima amara. Hii ndiyo muktadha wa hii shahada, kumtii katika aliyoyaamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha katika yale aliyoyatolea habari, wajtinabu ma anhu naha wa zajar, na kujiepusha kutokamana na yale aliyoyakataza na kuyakemea, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'ahu rasuluhu, na kwamba asiabudiwe Allah ila kwa ibada aliyoiweka kwenye sharia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana ya shahada kwamba Muhammad Rasulullah. Je, wewe umeshahadia shahada hiyo, mkubali kwamba yeye ni Rasulullah? Kwa maana je, unamtii katika aliyoamrisha? Je, unamsadikisha katika yale aliyoyatolea habari? Je, unajiepusha kutokamana na yale aliyoyakataza na kuyakemea? Je, wewe humwabudu Allah ila kwa ibada aliyokuja nayo yeye kweli? Ukiwa hivyo basi wewe umepatikanisha ile muktadha wa shahada ya kwamba Muhammad Rasulullah.